Si mnataka kusikia kwa mimi? Hakuna serikali, serikali ni two term. Hata mwenye atakuja kuongoza hapo mbele after 2032 ataenda two term. So usijikunje hapo uko opposition yenye haina maana. Uliza huyu CNN. CNN huyu alikuja kwa serikali. Ako na project saa hii zaidi ya 20 kwa kuingia serikali. Huyu Joshua ako na project zaidi ya 20 kwa kuingia kwa serikali. Hata hii barabara yenu hii, si inawekwa lami hii? Hii hapa nje. Hii hapa. Si inawekwa lami? Ile bridge Bishop. Umeniuliza saa ile bridge ya inaitwa Nsia something. Jina ni ngumu Nsia huu. Hiyo bridge by mwezi wa 11 imekamilika. Fichuma yake yote imefika Mombasa, inakuja kuwekelewa by December. Hautasikia mtu anabebwa na maji tena. Na hiyo ndio maana ya serikali. Na nyinyi msikize, niwaambie nyinyi. Nyinyi Wakamba niwaambie na msikie. Hata kama ndugu yako mlisaliwa naye kwa tumbo moja, mwenye ulisaliwa naye, wachana ya kupigia kura. Ule mlimesaliwa naye kwa tumbo moja. Kama Aisi akakuwa na hesabu hapo ya kuleta chakula kwa meza ama kupanga maneno mengine, na upate ndugu yako mwingine mwenye hamuitani kitu na anaweza kupanga maneno, utafuata huyu mlisaliwa naye ama utafuata ule mwenye ulikutana naye huko nje? So utafuatana na ule ulikutana naye huko nje? Sikizeni Bishop, ambia Kalonzo amekuwa mzee, akuje kwa serikali kwa hii miaka 5 afanyie Wakamba kazi. Amepotezea Wakamba muda kwa mwaka mingi. Mwambie Kalonzo awache pata potea. Akuja hapa kama ni kupangwa hata atakuwa rais, hata pangwa akiwa nje. Sasa mimi niwaulize Bishop, hata wewe ukikaa tu na upime hivi kabisa, kuna mtu anaweza shinda William Ruto 2032 hii 2027? Hata wewe ukipima tu hivi, si tunakaa watu ya one term. Hata mimi ukiniona tu mimi hivi, mimi tunakaa watu ya one term. So muache hiyo bwana. Mwambie Kalonzo yeye ni mzee sasa, akuje kwa serikali, apange maendeleo ya Wakamba, apewe kiti hapo, apate share hapo, apange hao Wakamba. Awache kutesa Wakamba kila mwaka, mwaka naenda mwaka rudi. Mko opposition tena, mwende opposition tena mwaka mwingine 5. Tena mfanyie karata tena hapo 2032 tena mwende opposition. Hiyo ni mtu akili iko chini. Unakaa unaona vile William alikaa nyuma ya Uhuru. Akakaa hapo akajipanga panga hapo akaingia. Sasa huko huko kwa kiwanja na watu wanacheza mpira hapa, wewe huko huko kwa barabara na watu wanacheza mpira kwa kiwanja. Halafu unasema nitaruka fence niende kwa kiwanja. Utaruka fence lini? Lazima ukuje ufanye mazoezi, upewe namba ya kiwanja ndio uambiwe sasa cheza namba fulani. Lakini wewe umekaa tu huko alafu unasema una. Sasa mimi niwaulize hata nyinyi, hata kama tuko namna gani. Can you imagine Kalonzo ati anatembea saa hii na ule mtu wa quarter term, ule mwenda wazimu, ule mtu ni uchizi, ule Riggy G. Wewe unaweza kubali Riggy G ati aongoze nchi? Sio ni kama kuuza nchi, ni kama kuweka nchi kwa manata na kupiga. Mtu quarter term alishindwa kuchunga kiti ya naibu wa rais. Mimi nasikia siku hizi anatulekta maneno mingi ati yo sijui amefanya nini, sijui amefanya nini. Wacha niwaambie. Mimi ni mmoja wa wale watu walisaidia Rigathi Gachagua akuwe naibu wa rais. Mimi namuuliza kama nadanganya. Lakini ni mwenda wazimu. Akikaa tu anataka kuiba, akikaa tu anataka vitu mbaya mbaya, yani hataki. Akiulizwa maendeleo ya nchi, hebu niwaulize, ni lini umewahi Riggy G akiwa naibu wa rais akisema serikali inafanya hii? Hata huyu CNN anamshinda, hata mimi namshinda. Kazi yake tu ni fitina. Hey, watu wa mlima, hey, watu wa sijui nini, hey, sijui watu wa nini. Hiyo maneno ilipitwa na wakati. Mimi nikikuja hapa Ukambani, nakuja Ukambani nikiwa kiongozi wa Kenya, tufanye ile kazi imetuleta Ukambani, tujue Wakamba ni wa Kenya, tuunganishe nchi yetu, tupendane, tukae, tuwe nchi yenye iko na mwelekeo. Si namna hiyo jamani? Mimi sijakuja Ukambani hapa ati kwa lazima kwa sababu ya kura peke yake. Nimekuja Ukambani hapa kwa sababu niko na marafiki. Hao wote ni marafiki yangu. Na huyu Elijah, huyu Mainga nani wamekuja kwetu mara mingi. Hiyo ndio nchi tunataka. Lakini ukisikia mtu anasema tu, hey, watu wa mlima, hey, watu wa mlima. Na mimi nataka niambie huyo Riggy G, huyo wa Munyoro, tafadhali wachana na watu wa mlima. Watu wa mlima ni watu wa Kenya.
Ukienda pembe zote za Kenya hii utapata watu wa mlima. Halafu yeye anataka kuleta fitina hapo na sarakasi ya watu wa mlima. Nataka tukuambie wewe Wamunyoro, watu wa mlima ni watu wa Kenya. Constituency yao inaitwa Kenya, watu wa mlima. Sasa unaanza kusema ati oh, nataka tuunganishe. Unajua nilikuwa naona wanadanganyana na Kalonzo, lakini Kalonzo sio mbaya sana, tuombee Mungu. Ataokoka this time round. Vile mimi nasikia kwa nini yangu ataokoka. Ndiye atoe nyinyi kwa mnyororo ya umaskini. Lazima awatoe kwa mnyororo wa umaskini. Hamwezi kuwa mnatembea rafu road kila siku, hamna maji, hamna nini, alafu nani, kwa sababu unafanya siasa misi. Oh, unaona Raila Odinga alikuwanga mjuaji sana. Alikuwa akiangua kura anaanza fujo hapo kidogo, anaingia kwa serikali, anapanga panga watu yake hapo tena anaenda. Lakini sasa huyu wenu huwezi jua ataingia kwa serikali lini, huwezi jua anapanga nini. Mimi nataka tumuombe Mungu sisi wote tuungane, tujue hii Kenya ni yetu sisi wote. Na Kalonzo akikuja leo, William Ruto atamsalamia na atamkaribisha na tutapanga hii Kenya. Tuunganishe hii nchi, tujenge mashule ya watoto wetu, tujenge mabarabara, tuweke maji, tufanye hii mambo yote, kila mtu ajisikie yeye ni Mkenya. Unajua ile uongozi ya zamani ile unasema ati kwa sababu umetoka kwa jamii fulani ndio unafanyiwa maendeleo kwa hiyo jamii peke yake. Hiyo kitu lazima ikome. Maendeleo ifanywe across the country. Hata hii kura inakuja, ni mapima pima mtapiga leo, sio mbaya. Hata msipopiga maendeleo mtaletewa kwa sababu ni haki yenu. Yeah. Na hiyo ndio inaendelea sasa hivi. Ndio unaona watu wengi wanapigia William Ruto kelele kwa sababu amefanya maendeleo across the country. Hajachagua kusema wewe ni wa wapi, wewe ni wa wapi pale, hapana. Na hiyo ndio Kenya tunataka. Na ndio nilikuwa naambia, lakini Bishop mnisamee. Unajua nimesikia hawa wanasema ati wanitafutie shamba hapa na wasemi vizuri, ati wanitafutie shamba na wasijua wanitafutie nini. Sasa mimi nilikuwa naambia Elijah, mimi niko na shamba ya kutosha huko Eldoret. Lakini kwa sababu amesema nitafutie shamba kidogo, nitakuja. Lakini nitakuja na mzigo yangu. Huwezi nitafutie mzigo nyingine. Nitakuja na mzigo yangu. Na nilikuwa nasema Bishop siku nyingine, hata hii watu wa mlima hii wanasema ati tuko na kura mingi, tuko na kura mingi. Hakunanga kura yenye mtu ako naye mingi. Kwani ndani ule ulize hii Wakamba wote mkiwaona hivi, hao ni Wakamba pia. Si lazima kuna sub sub hapa, kuna maneno hapa. Sasa so, usifike mahali useme ati sisi ni wengi. Sema sisi wa Kenya tuko wengi, kwa sababu tumechangia pia. So nilikuwa naambia huyu Wamunyoro hawaja kusema kila siku ati tuko na numbers mingi. Numbers mingi gani? Hata watoto, unajua uzuri ya wamama wa Mlima, ukisalie mtoto anapea jina Njeri na ana make sure huyo mtoto hata kama alizaliwa na Mkamba hawezi kuwa Mkamba, atakuwa hata so hata huko kwa hiyo mlima tumechangia hata sisi wote. So wasijifanya ati numbers ni mingi, hata sisi wote tumechangia huko. Ama ni namna gani Elijah? Sio ukweli? So hakunanga watu wengi. Hata nyinyi msifike mahali muingie na kiburi mwanze kusema ati Wakamba tuko milioni 3. Hapana. Tunataka tuseme sisi kama Wakamba tuko milioni 3, milioni 4. Ni nani tutanegotiate na yeye atufanyie maendeleo, tufanye kazi pamoja, tushikanishe nchi. Hiyo ndio kitu nataka kusema. Leo usianze kufanya ukabila ile uzao yote unasema sisi ni Wakamba, sisi ni Wakikuyu, sisi ni Wakalenjin, sisi ni nini, haitusaidii chochote. Ni sisi tuungane saa hii wote tuwe kitu moja. Namna hiyo ama sio namna hiyo? Hebu mnisalamie hivi kama mnanisikiza. Elijah, hawa watu ni watu wazuri. So tuite kila siku. Tutakuwa tukikuja, tukuje, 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 tuwafanyie kazi. Ya mwisho, Elijah, hii kanisa umejenga.